Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hii vita ya kiuchumi ziko silaha 11 zinatumika, lakini kwa sababu ya muda naomba niseme mbili tu. Moja ni silaha inaitwa demokrasia. Hii ni silaha moja mbaya sana iliyofanya nchi nyingi za Afrika zikaendelea kuwa na migogoro na kushindwa kutumia rasilimali za nchi husika kuwanufaisha wananchi husika kwa sababu ya neno linaloitwa demokrasia. Na hata hawa wanaosema demokrasia ukifuatilia nchini kwao hawana demokrasia. Na hata hao wanaotuambia tudai katiba mpya ukifuatilia nchini kwao hawajawahi kuandika wengine hata katiba. Wengine wana katiba zina miaka mingi kweli, hawajawahi hata kutengeneza katiba mpya. Lakini tuwe makini kwa mwaka huu, tuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, tunalinda amani yetu, na mwisho wa siku tunalinda utajiri wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipengele cha pili cha mwisho ambacho kinanitoa hapa kwenye podium ni silaha inayoitwa biological weapon. Biological weapon inawezekana tusiione vizuri. Kwa miaka 1942 na 1943 ziko nchi mbili duniani zilikuwa na mgogoro wa kutengeneza silaha za kivita zinazotumia bakteria, chemical na virus. Hasa 1973 wakaamua kuenforce baada ya vita ya pili ya kwanza ya dunia, kulazimisha kwamba tuondoe haya mambo, lakini haikutekelezeka. Sasa hivi unaweza kumshika mtu mkono ana chemical. Unaweza kushangaa sasa hivi tukahangaika na kutafuta dawa ya kuua wadudu wanaomaliza mazao, lakini kumbe kuna mtu kakaa maabara katengeneza hawa nzige, wanaingia kwenye mashamba, watu wanakufa na njaa. Mnaweza mkashangaa mnavuta hewa humu kwenye ukumbi, hewa imeshachanganywa na sumu. Ninaombeni tulilinde taifa, na kila anayepata taarifa husika ashare na vyombo husika, tuchukue hatua haraka kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Karibuni Dar es Salaam, asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kuna mkuu wa mkoa anayependa mkoa wake ni Mheshimiwa Paul Makonda, maana anaufagilia kweli Dar es Salaam. Tumpigie makofi mengi sana sana. Tunaomba uwe unatembea tembea pia na Dodoma uweze kuona mafanikio makubwa ambayo yanajitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Kagera una mambo sio ya kawaida, na hasa katika eneo la kuhamasishana na kuwa wamoja katika kuleta maendeleo. Nimefanya kidogo ka uchunguzi. Wahaya wana utaratibu wa misemo mbalimbali ambayo wanachocheana.